Jana ilikuwa ni siku yenye furaha kubwa kwa familia ya Kajala, ambapo mtoto wake Paula ametimiza umri wa miaka 19 na imefanyika birthday party moja amazing kabisa. Rayvanny ambaye ni mpenzi wake akitumbuiza, lakini vile vile Mimi Mars alikuwepo pia kushusha burudani. Ilikuwa bonge moja la party na wamehudhuria mastaa mbalimbali. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, kipindi ambapo uhusiano wa Rayvanny pamoja na Paula umeanza, ambapo ulianza vibaya na ikapelekea mpaka wakapelekana polisi. Unakumbuka Kajala alimtupia lawama Hamisa na Hamisa akachukia akasema kwamba atamshtaki, lakini Kajala ndiye alianza kumshtaki Hamisa na kulikuwa na kesi fulani hivi, lakini nadhani imekwishaisha. Na Kajala alikuwa anamlaumu Hamisa kwamba ni yeye ndiye aliyemuunganisha binti yake na Rayvanny na wakawa wanampa pombe na vitu kama hivyo. Hicho ni kitu ambacho kikweli kilimjengea picha mbaya sana Hamisa Mobetto, akaonekana kama vile ni mwanamke ambaye ana wakuadia watoto wa watu. Ilikuwa ni picha mbaya sana kwake, na nadhani uhusiano ama ukaribu kati yao wawili hao ukawa umeishia hapo. Na sasa hivi tangu hapo sijawahi kuona tena Paula akiwa na Hamisa, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanapostiana na alikuwa anampenda sana, na nakumbuka wakati hata Instagram account ya Paula imeanza, Hamisa ndiye alikuwa anahusika vile vile katika kuipromote. Sasa jana wakati wa zile video na picha za birthday, kuna baadhi ya watu wakawa wanaichukua ile comment ama ile post ya Kajala ambayo alikuwa anaeleza jinsi ambavyo amemlea Paula katika mazingira magumu. Unaikumbuka hiyo? Watu wakawa wanamwambia kwamba kwa hiki ambacho wanakiona ama walichokiona jana, kwamba Kajala anafurahia mahusiano ya binti yake na Rayvanny, amuombe msamaha Hamisa kwa sababu alimshushia jumba bovu ambalo lilimfanya aonekane kama vile sio mwanamke anayejielewa. Sasa miongoni mwa watu ambao wameenda mbele zaidi katika kumpa lawama Kajala ni Mange Kimambi, ambaye amemchana kupitia Instagram kwa kuandika maneno haya: kwa vile mmeomba sana, haya ngoja nitie neno, akaweka emoji ya kucheka. Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima. Yaani wewe hujui maana ya kuwa mama. Na kwa sababu hii huyu mtoto 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa hivi. Maana unampitisha mule mule ulipopita wewe. Yaani kila mistake uliyofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha na mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora. Mimi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK, though we are both trying very hard to make things better. Ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evils of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evil. Ndio, sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it's different. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wazungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenagers. Kajala, 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampika Paula hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana. Kweli mtoto anamalizia, of course hapo na mute, alafu mama unaenda kumchukua asubuhi. Haki I say sometimes kuzaliwa na uzuri is a curse. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri. Ila mastaa wa ngapi Tanzania walikuwa wazuri age ya Paula, ila leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa why anataka na mtoto ategemee uzuri? Paula sio wa kulaumiwa, mimi pia nishapita hiyo age ya kupenda mwanaume kupita kiasi. Ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisupport hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlead hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She's too young for marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye. Then what? Halafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa ombe msamaha publicly kwa Hamisa. Ulimchafua mno. Ukaja kujiliza kwangu na stori ndefu mpaka nikakuamini. Nikaacha kumsupport Misa, nikakaa mbali. Kumbe Misa hakuwa na kosa. Mpaka leo mi na Misa hatuongei sababu ya ile issue. Halafu leo wewe ndo una support kile kile ulichokilalamikia. Kajala, unalaana wewe. Anyways, Misa, I'm sorry, nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind.
Kwa hiyo ujumbe huo kutoka kwa dada wa taifa. Opinion ya Mange huwa ina matter sana na watu wengi sana huwa wanaisupport kwa sababu she's really good katika kushauri, of course sometimes katika kuponda pale ambapo anahisi vitu havijakaa sawa. Na post yake hii vile vile imesapotiwa na watu wengi sana ambao wanakiri kabisa alichokisema kina make sense, kwa sababu ni kweli kipindi kile alimshushia lawama Hamisa, ambaye Hamisa alionekana kama vile yeye ndiye aliyesababisha mambo yote hayo ya kukutana kwa Rayvanny na Paula. Lakini sasa hivi well, tunaona namna ambavyo Kajala yuko kumsupport binti yake. Na kwa upande huo kama mama, I think yeye ndio ameamua kufanya hivyo, kwa hiyo anamsupport sana binti yake. Na unaona vile vile jinsi ambavyo she's so proud na mafanikio ambayo Paula ameyapata siku ama wiki za hivi karibuni. Kwa mfano, jana alishare picha ambayo inamuonesha Paula. Of course Paula amekuwa akipata endorsement deals hivi karibuni, endorsement deals mbalimbali. Alipata Daring na vile vile hivi karibuni amepata nyingine tena ya Rani Sanitary Pads. Kwa hiyo yeye ni kama brand ambassador. Kajala alishare hiyo good news kwa mashabiki na akawa ameandika hivi: proud mom, brand new ambassador. Sasa huku chini naona watu wengi wakawa wanamponda Kajala wakisema proud mama muuza mwanae, akamwangushia tusi hapo, akamwangushia banda bovu Hamisa. Ndo maana P-Funk alisema ndo unapopatia kula. So unaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanamwambia. Wengine akasema mama mwenye kuona future ya mtoto wake, akacheka. Sema Mungu akaongezee jamani. Of course sio wote ambao walikuwa wanamcrush hapa, lakini wengi tu walikuwa wana msupport pia. Kwa mfano anasema you are a proud mom, binti yako kufanya mwanamke mwingine aliye kisa yeye. I pity your daughter. Congratulations for breaking your fellow ladies' happiness from Sarah to Fahima. The world is watching, all the best. So huyu anachokizungumzia basically hapa anasema ni kwa sababu Paula amempindua Fahima kwa Rayvanny, lakini yeye kipindi kile ambapo Kajala ana uhusiano na Harmonize ni kwamba alimpindua Sarah kwa Harmonize. So anamuelezea kwamba anafurahia maanguko ya watu wengine kwa furaha ya mwanae. Na hapa binti yake akajibu, when Jesus say yes, nobody can say no. Blessings over blessings. Hayo ni mambo mengine tu, lakini kikweli ukitoa hizo lawama na vitu kama hivyo, naona kabisa kwamba Paula brand yake inazidi kushine sasa hivi, kwa sababu kama brand yake ingekuwa ni mbaya kihivyo, basi asingekuwa anapata hizi endorsements. Na naamini kabisa kwamba huu ni mwanzo wa mambo makubwa sana ambayo yatakuja kutokea kwa Paula. Achilia mbali yale yote ambayo yamesemwa na lawama kwa mama yake kama ulezi aliotumia ama kama mama ambaye hajamlea inavyotakiwa, lakini mwisho wa siku hakuna mtu mkamilifu ama hakuna mtu asiyefanya makosa. Well, yuko na miaka zaidi ya 19, ana uhuru wa kumpenda mwanaume amtakaye, na sasa hivi kama ndio hivyo ameanza maisha. Kwa hiyo ameanza maisha kwa kupata pesa ambayo ni clean kupitia endorsements, na kwa namna ambavyo anazidi kuwa mkubwa zaidi, basi brand yake itazidi kuwa attractive kwa makampuni mengi. Makosa kama yalifanyika, basi bila shaka kuna namna wataamend na kuyaweka sawa, lakini mwisho wa siku ni kwamba kila mmoja anastahili kuwa na furaha na kila mmoja anastahili kuingiza pesa kihalali. And Paula, she's making money now kwa njia halali kabisa kupitia hizi endorsements na biashara ambazo bila shaka ataanza kuzifanya huko, na pengine ataingia kwenye burudani, labda kwenye uigizaji na vingine, kwa sababu yuko exposed katika ulimwengu huo. Kwa upande wa Mange ndo hivyo, anamuelezea Kajala kama mama mbovu kuliko wote Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.